Alright, kama unakumbuka nilikwambia ili uweze kufungua akaunti ya PayPal ya biashara unatakiwa uwe na vitu vitatu. Nilikwambia kwanza unatakiwa uwe na address ya nchi ya nje ambayo inaruhusu kufungua PayPal business account, lakini pia unatakiwa uwe na namba ya simu, lakini pia unatakiwa uwe na bank account. Okay? So sasa hivi hapa nitakuonyesha jinsi ya kupata address. Okay? So ili kupata address kwenye nchi yoyote ambayo umechagua, na mimi na shauri tutumie Argentina kwa sababu Argentina works well. Argentina, nimeshafungua akaunti nyingi za PayPal za biashara kwa kupitia Argentina na zinafanya kazi, they works well. Cha msingi tu unapoingia kwenye kufungua akaunti lazima uhakikishe kwamba una change language, kwa sababu inakuja kwenye Spanish, kwa hiyo uta change language kuja kwenye English and everything is going well. So nataka nikuonyeshe jinsi ya kupata address au anwani ya Argentina. So twende na mimi, nenda kwenye Google, kwenye search bar yako, utaandika neno generator mix. Okay, generator mix, utaandika Argentina kwa sababu tunahitaji anwani ya Argentina, Argentina address, and then uta click. Okay, so hii link ya kwanza utaiclick ambayo imeandikwa random address in Argentina, uta click hiyo link hapo. Alright, and then itafunguka kama unavyoona hapo. Sasa hapa tunatakiwa tuchague address. Chague address ambayo ni simple. Hizi zote ni address ambazo ziko Argentina. Kwa tuongeze hapa labda let's say tuweke 12 and then click generate. Okay, bila shaka imesha generate. Alright. Sasa hapa tuchague, kuna hii ya kwanza nasema Santa Rosa, Buenos Aires, bla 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 bla. Sasa hapa kumbuka hii ni website ambayo inatusaidia kugenerate random address in Argentina. We are not sure kwamba which one katika hizi address ni address ya kweli, na sisi tunahitaji tupate address ambayo kweli ipo Argentina, kwa sababu kushindwa kufanya hivyo maanake hutaweza kufungua account ya PayPal ndani ya Argentina. Kwa hiyo inabidi to find Argentina address ambayo ni legit, na kujua hivyo ni lazima ucopy well, hii kitu wanaita postcode. Okay, once ukishapata address ambayo unataka kuitumia, let's say mimi nataka nitumie hii hapa. Okay, nataka nitumie hii hapa, this one looks good. So nitakachofanya nitacopy hii postcode. Okay, copy postcode and then unaingia kwenye, unafungua browser nyingine. Alright, fungua browser nyingine, twende tu hatua kwa hatua taratibu. Okay, unafungua browser nyingine, unakuja una search postcode look. Okay, postcode lookup. So utaingia kwenye hii link ya kwanza hapa and then well, utakuja utafungua hii website. Okay, chukua ipi, ziko nyingi ambazo zinaweza zikananilii. Okay, this is in UK, postcode finder. Okay, maybe let's tutumie hii hapa, hii Royal Mail. Okay, tumie Royal Mail, tufungue hiyo Royal Mail, na hizi hazihitaji hata ku sign in wala kufanya kitu chochote kile, sidhani kama zinahitaji. Okay, alright, so unaweza uka find address. Alright, let's see website yao inasemaje hapa kidogo. Okay, alright, type a part of address or postcode to begin. Okay, so Unakumbuka huku tulikopi, okay, tulikopi hii postcode hapa. So tunatakiwa tuje tuipaste hapa. Tukipaste hapa tunatakiwa tuone haya majina ya mji, Galo au Banfield au Buenos Aires ili kuweza kuthibitisha kwamba hii address kweli ina exist kwenye Argentina, okay? Alright, so nitaipaste ile postcode hapa kuangalia kama nitapata hiyo. Okay, so this is not working. We didn't see. Maybe labda let's change a website a little bit. Hii inasema UK, okay. Hii inasema Canada Post, okay. Alright, this one is Australia. This is alright. Tutumie hii ambayo imesema hapa world postal code, okay, world postal code, free zip postal code. Okay, tutumie hii ambayo imeweka kabisa hapa world postal code. We click it and then let's see what's going on. Okay, so I will paste again here ile postcode, the checking. Okay, what does it say? Inaonyesha all right, so this is good. Okay, sorry, this is good kwa sababu kama unavyoona hapa, baada ya kuipaste ile postcode hapa na kusearch, kama unavyoona hapa imetuletea majibu. Inasema postcode zip code lookup. Okay, postcode hiyo address ni Banfield Partido de Lomas de Zamoras, okay, Buenos Aires, Argentina. Okay, na tulikuwa tunataka haya maneno Buenos Aires, Argentina. Okay, na imetuletea exactly Banfield kama unavyoona Banfield. Alright, so this is the address that we are going to use. Alright, so what you have to do, you need to copy this address. Copy it all, copy it all. Okay, so tumeshapata address ambayo tulikuwa tunahitaji. Tunachotakiwa kufanya ni kuicopy, copy this address kama nilivyokuambia mwanzo, copy it everything, copy everything. Fungua notepad yako and then paste it here. So right now tuna address. Now we have address. Okay, here name it address. Perfect. Okay, so baada ya kuwa umepata address, sasa unachotakiwa kufata hatua ya pili ni kupata namba ya simu. Alright, sasa unapataje namba ya simu? Na kwenye namba ya simu hapa unatakiwa uwe makini, kwa sababu wakati wa kuverify account yako watakutumia code. Kwa zile kodi unatakiwa upate namba ya simu ambayo itakuwa na uwezo wa kupokea zile kodi na ukaziingiza kwenye verification ili waweze kuapprove account yako. So utaingia kwenye website nyingine ambayo hiyo ndo tutaitumia kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya kupata namba ya simu. Okay, so utaiandika hiyo website hapa kama mimi ninavyoandika. Okay, utaandika PV Apins. Oh, sorry, nimeweka herufi kubwa. Utaandika pvapins.com. Okay, click yes, fungua. Alright, so hii ndio website ambayo itatusaidia kupata namba ya simu kwa ajili ya kuverify akaunti yetu ya PayPal. Okay? So utakapofika kwenye hii akaunti hapa, utakuja hapa kubonyeza ile neno ambalo limeandikwa. Okay, maybe ile kwanza ngoja nikupitishe kwenye akaunti uione. Anasema welcome to pvapps.com. If you need any information you can contact our 24/7 Skype support live PVApps. Okay, ameweka maneno hapo how to utilize. Okay, nitakuelewesha, there is no need to kusoma yote, atapoteza muda. What you need. Okay, upande wa kushoto huku ndo kuna zile nchi ambazo sasa unachagua unataka namba ya simu ya nchi gani. There's a lot of countries here. You can choose a phone number from any country you like. I mean any country you like. Okay? Na hapa chini kuna apps. Hizi apps ndio zile services ambazo sometimes zinakuwa zinaomba namba ya simu kwa ajili ya verification. Labda unataka kujiunga na Amazon au unataka kujiunga na affiliate marketing fulani, lakini ipo nchi nyingine, unataka kuwa freelancer, wanaomba namba ya simu. So this is the safe way. Hii ni njia salama kabisa ya kuweza kupata namba ya simu ambayo itakusaidia wewe kupokea notification, kupokea code na ambayo itakusaidia kufanyaje kuverify account yako hiyo. Kwa mfano sisi hapa tunataka kuverify account ya PayPal. So unatakiwa kufanya kwanza, unatakiwa u sign up kwenye hii website. Okay, click hapa, click login au sign up, you see, and then uta click here register new account. So from here utafuata taratibu kama kawaida, utajaza majina yako. Okay, let's say nitaweka la kwangu hapo, nitaweka email address yangu hapo. Okay, .com, and then utaweka password. Weka strong password. Password hakikisha inakuwa na herufi kubwa. Okay, password hakikisha password inakuwa na herufi kubwa, inakuwa na mchanganyiko wa herufi kubwa na herufi ndogo, pamoja na characters. Okay, let me niingize B C E. Okay, nimeweka password yangu hapo. Wananiambia niingize captcha. Unaingiza hizi namba ambazo unaziona hapa chini ambazo kwangu mimi ni 1141 and then 11. Okay, after that tabonyeza neno ambalo limeandikwa register. Okay, alright, hapa ananiambia please include at, alright, at, nilisahau kuweka @gmail.com, @gmail.com. Okay, so sasa after nikishabonyeza register hapa, manake nitakuwa nimefanyaje? Nimeregister. Sasa na sihitaji kuregister account nyingine isipokuwa nikishabonyeza neno register watanitumia email kwenye Gmail yangu ambayo nimetumia kuregister, and then ile email itakuwa na maelekezo ya ku-verify account. Okay, ukisha verify account utaingia kwenye dashboard kama hii. Okay, sasa mimi nita login kwenye account yangu kwa sababu tayari nina account na hawa jamaa. Okay, so nita click I'm not a robot and then nita click login. Perfect. Alright. So kwa sababu sijaingia siku nyingi humu, namba zangu nyingi naona zimeondoka automatically kwa sababu usipoingia kwa siku 30 au more, zile namba ambazo zilikuwepo zinakuwa kama vile Ondolewa ili kuweza kupata namba zingine mpya. Alright, kusaidia kupata namba ya simu ambayo itakuruhusu kuverify akaunti yako. Alright. So cha msingi ni kwamba ukishafika hapa kuna ili neno credit hapa, ukibonyeza kwenye neno hilo credit hapo, okay, itakuwa alright. Unaona hapa kuna $4 kwenye hii credit. Sasa humu kwenye hii website, kwenye hii platform ni kwamba namba ya simu unakuwa unanunua na actually hazina bei kubwa kama unavyofikiria. Sometime ni senti au $1. $1 nafikiri ndio bei ya juu zaidi ya kununua namba ya simu humu. Lakini uzuri ni kwamba unapata namba ya simu ambayo unakuwa na uwezo sasa wa kupokelea kodi kwenye hiyo namba ya simu husika. So ukitaka kuna video ambayo nimeitengeneza ambayo ni ya A to Z kuhusu hii website ya PVIPINS peke yake. Hiyo video itakuonyesha jinsi ya ku register pamoja na kununua credit. Okay, tukisema tuiongelee hapa video itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo nitakuwekea video utaona hapo juu kwenye kadi, lakini pia kwenye description hapa chini ya hii video utakuta hiyo link ya hii website. So utaweza kuingia kwenye hiyo link ya hiyo video, utaangalia hiyo video nimeelekeza hatua kwa hatua, utapata namba yako ya simu kwa ajili ya kuverify, and then tutaendelea na hatua ya pili. Okay, so twende tukanunue namba yetu. Tumesema tunataka Argentina. So bahati nzuri Argentina iko hapa juu, lakini kama hujaiona Argentina, maybe hujaona nchi ambayo umechagua, una search tu hapa juu Argentina, kama unavyoona imekuja hapa, and then una click Argentina. Perfect. Ukisha click Argentina, chini hapa unaona imefunguka apps. Sasa unatakiwa uambie unataka hiyo namba ya simu kwa ajili ya kuverify kwenye application gani au kwenye website gani. Alright. So utakuja hapa utaandika PayPal kwa sababu lengo letu ni kufungua akaunti ya PayPal. So, okay, utaandika PayPal. So kama unavyoona hapa kuna PayPal nyingi, okay, kuna PayPal namba ziko za bei tofauti tofauti. So mimi always huwa napenda kuchagua namba yenye bei kubwa kwa sababu naamini nitapata namba ambayo ni nzuri zaidi. So mimi moja kwa moja na kwenda kuchagua hii ya $1.44 kwa sababu ninayo hela kwenye akaunti, kuna kama $4. I can do that, okay? So I will click this one. Alright. So baada ya kuwa umeclick hiyo, tayari hiyo namba inakuwa imekuja kama hapo unavyoona, ambayo ni hii hapa 541128 254969. So this is your number. Kwa hiyo utakapoombwa phone number na PayPal ambayo ipo Argentina, you will choose this number. So unachotakiwa kufanya, una copy this number and then unakwenda unafungua notepad yako, unakuja hapa chini, okay, unaandika phone number, okay, unaipaste, paste that phone number. Alright, perfect. So as you can see now, ngoja niipe nafasi hapa kidogo. As you can see now we have address tayari na pia tuna phone number. Okay, kwa hiyo tumebakisha requirement moja ambayo ni bank account. Now nisikize hapa kwa makini. Bank account, unatakiwa upate account ya USA, account ya dola. Yaani hiyo bank account unayohitaji unatakiwa upate account ya USA. Okay? Kwa sababu ukiweka account ya Nchi nyingine haiwezi kukubali, na ukiweka na huwezi kuweka akaunti ya Argentina kwa sababu huwezi kupata akaunti ya benki ya Argentina. Okay, so nataka nikuonyeshe sasa jinsi gani unakwenda kupata bank account ya USA. Okay, twende kwenye sehemu inayofuata. Alright, zoezi la mwisho linalofuata ni kupata bank account kama nilivyokuambia. Okay, tumeshapata address, tumeshapata phone number, yani namba ya simu. Sasa tunakwenda kutafuta bank account. Okay. So kwenye bank account kuna website nyingi ambazo unaweza ukazitumia kwenye kutengeneza bank account. Unatakiwa upate bank account ya ambayo ni ya checking, ambayo inasoma kwamba imefunguliwa US, lakini iwe na credentials zako, yani iwe na majina yako wewe ambayo unataka kwenda kuyatumia kwenye PayPal. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ili kuweza kupata hiyo bank account, kama nilivyokuambia, kuna services nyingi ambazo zinaweza zikakupa hiyo bank account, ikiwemo Payoneer. Payoneer haina tofauti sana na PayPal. Okay, let's say ngoja niingie kwenye Payoneer. Okay, Payoneer unaandika tu hapa Payoneer, unaingia kwenye hii link ya kwanza ambayo ni payoneer.com. Okay, so ukishafika hapa kwenye Payoneer, unachotakiwa kufanya ni kuclick ili neno register. Okay, ukisha click neno register, wanakwambia choose the right Payoneer account for your business. Okay, so unatakiwa ufikirie kwamba biashara yako wewe utakuwa unadili na nini, sijui umeshanielewa. Kwa hiyo unatakiwa uchague kulingana na hizi ambazo wao wamekuwekea hapa. Kwa mfano kama sisi hapa tuna option zaidi ya moja. Unaweza ukachagua online seller kwa sababu hii account ya PayPal, hii account ya Payoneer ambayo unaifungua inaweza ikakusaidia pia kuuza vitu online, okay, kama ilivyo PayPal, lakini pia unaweza ukasema affiliate marketer. So it doesn't matter which one you choose, cha msingi tunataka tufungue account ya Payoneer, okay. So mimi nitaclick hii affiliate marketer and then hapa nasema get paid and make payments globally and funds from my bank account, convert, promote Payoneer and okay, natachagua hii option ya kwanza, okay, and then from here the right account for you, affiliate market. Okay, so utaregister, uta click register hapa. Let me show you kidogo. Utaregister and then utaingia kwenye process za registration. Registration Payoneer process zake sio ngumu sana kwa sababu ni process kama nne tu. Na getting started, unakuja kwenye contact details, security details and unamalizia. Okay, so hapa utajaza, okay, is your business registered with any government business? Unasema no, my business is not registered. Na hata kama iko registered, please say no, because ukishaingia kwenye mlolongo wa registration unaweza ukajikuta kuna baadhi ya vitu wanakuomba unakwama, lakini kama unaweza na unavyo vitu vyote, you can do that. Okay, so unasema no and then unakuja hapa unajaza information zako. Okay, so hapa unajaza jina lako la kwanza, jina lako la mwisho, unaweka email yako hiyo ya Payoneer ambayo unataka kufungulia, unaweka date of birth and then unabonyeza next. Bonyeza next, watakupeleka kwenye hatua inayofuata ambayo ni contact details. Okay, let me do it for you. Here I click here and nimeadd well majina yangu and then hapa na add date of birth, let's say This is, I will change this maybe, sitaweka date ya kweli kwa sababu sitafungua hii account, nitachagua tu yoyote ile, June maybe 11, okay, and then nita click next. Alright, here wananiambia we allow only one account per person, please contact us. Kwa sababu hii nini email yangu tayari imeshatumika na imeshasajiliwa, so I cannot do this kwa sababu hawawezi wakaniruhusu kufungua akaunti mbili za, I mean, za Payoneer. Lakini usihofu, kuna video ambayo nimeitengeneza iko tayari. Hii hapo utaiona muda si mrefu itatokea hapo au hapo juu, au angalia kwenye description ya hii video utaona full tutorial ya Payoneer, jinsi ya kufungua akaunti Payoneer na kuwa verified. Okay. Tunachokihitaji kutoka kwa Payoneer hapa sisi ni benki account ambayo itaturuhusu kulinki na PayPal ili tuweze kuwa approved kwenye PayPal. So mimi nitakachofanya nitakuja kwenye ku login, okay, kwa sababu tayari nina account ya Payoneer. I will go back and then nitabonyeza neno sign in. Okay, so hawa Payoneer ndio ambao watatusaidia kupata hiyo, watakusaidia wewe kupata hiyo bank account ya US ambayo unatakiwa uwe nayo kwa ajili ya kuilinki na PayPal yako. So sio kwamba utatumia hii Payoneer, hii ni kwamba tunachukua tu bank account unakwenda kuilinki na PayPal. So baada ya kuwa approved kwenye Payoneer, kwa mfano kama mimi hapa unaona, ukija kwenye setting, ukija kwenye verification center, hapa kama kuna issue atakwambia verification center yangu mimi ananiambia verification center it's okay. Maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho tena kingine ambacho nadaiwa au ambacho natakiwa ni verify kutoka kwa Payoneer. Ukija kwenye story hapa utaona orodha ya vitu ambavyo waliniomba ili niweze kuwa approved. Watakuomba national ID, unatakiwa uwe na kitambulisho cha taifa. Watakuomba picha yako, okay, ya sasa hivi, yani kwenye simu utamaliza verification. Okay, national ID, business detail question, kuna maswali ambayo watakuuliza unatakiwa uyajaze, maswali tu ya kawaida. And watakuuliza reason for payment verification, utawaambia. Kama unavyoona mimi kote huku niko approved kwa sababu ni vitu ambavyo ni simple, kila mtu anaweza kufanya, sio vitu ambavyo ni vigumu. Website screenshot, okay, wanakuambia kama sio lazima iwe ni website, hata kama una account ya Instagram au account ya sana sana wanapenda kutumia LinkedIn, unaweza ukalinki. Mara ya kwanza mimi iligoma, and then nikaja hapa juu kama unavyoona hapa, nika nanili nini hapa tena ikagoma, nikaja nikatuma tena hapa juu ikakubaliwa. Kwa hiyo ukifanya verification ikikataliwa, kwa mfano kama hapa nikuonyeshe, waliniomba nitume website screenshot, okay. Hapa kama unavyoona ikakataliwa, okay. Then nikaja nikatuma hapa tena ili uweze kuniverify, ikakataliwa. Lakini nilivyokuja kutuma tena hapa mara ya tatu ikawa approved. So ukikataliwa verification mara ya kwanza haimaanishi kwamba ndio the end of the world. You have to try again, try again mpaka uwe approved. Na ndio maana unaona mimi hapa kwenye verification center sina issue yoyote, okay. Tukirudi hatua moja nyuma, sehemu nyingine muhimu ya kuangalia hapa, no, ukija upande wa kushoto sasa huku unaona kuna home, kuna get paid, kuna pay, kuna Payoneer card. Unaweza pia ukapata kadi, physical card. Ngoja ni click hapa nikuonyeshe. Wanakutumia kadi ambayo inakuwa na mfano kama huu ya ambayo inakuwa na jina lako. Kwa hiyo hiyo kadi ikishafika unatakiwa uipokee, and then kuna namba ambazo utazikuta kwenye hiyo kadi, utabonyeza neno ili activate and then utaingiza hizo namba, utapewa kadi yako, unaweza kuitumia sehemu yoyote ile duniani. Hii kadi ya Payoneer unaitumia kwenye ATM yoyote ile duniani, okay? Kwa hiyo unachotaka kufanya tu, unatakiwa uwatumie sanduku la posta ambalo wanatakiwa waitume hii kadi and then wanaituma kwa gharama zao wenyewe for free kabisa. Alright. Tukija chini hapa kuna withdraw and transfer. Okay. Unaweza kutuma pesa kwenye akaunti zako mwenyewe, kwa sababu hii pia inakuruhusu kutengeneza akaunti ya US dollar, inakuruhusu kutengeneza akaunti ya pound, ya I mean GBP, ya euro, nafikiri na Japan, kitu kama hicho, na Japani na Dubai I think unaweza kutengeneza akaunti kama tano tofauti. Kwa hiyo unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako maybe labda ya Dubai ukaleta kwenye akaunti ya dola, kutoka kwenye akaunti ya dola ukapeleka kwenye akaunti labda ya pound. You can do that. Okay, let's go back. And also kwa chini hapa unaweza ukaona neno withdraw and transfer. Hii tumeshaiangalia withdraw and transfer. Okay, chini kuna neno account activities. Kwenye account activities hapa unaweza uka monitor transaction, payment request. Sasa hii payment request ni zile payments ambazo umezituma kwenda kwa watu tofauti tofauti au mavendors ili wakulipe. Kama umefanya kazi online na unatakiwa ulipwe na hawajakulipa, unaweza ukawatumia request. Unaweka tu email yao, unatuma request and then wao wanaipokea kule, wanakutumia. Account statement for Amazon, kama unafanya biashara ya affiliate marketing labda kwenye Amazon, hii ndio tabu yako. Okay, confirmation of receiving account, mtu click hapa, hii receiving account ni muhimu. Alright, statement receipts, sending to. Okay, hii ni kama vile umemtumia mtu ujumbe ambao anaopokea kwamba umemtumia pesa au umetumiwa pesa, ni confirmation of receiving account. Okay, twende kwenye sehemu inayofuata ambayo ni ya muhimu sasa, ni bank account. Alright, hapo kwenye bank account sasa, hapa ndio sehemu ambayo sisi imetufanya tuingie kwenye hii video ya Payoneer, kwa sababu hapa kwenye bank account ndo tunapata ile benki ambayo tunatakiwa kwenda kuilinki kule kwenye PayPal. Ukiingia kwenye hii tabu ya bank account hapa utaona kuna bank account for withdrawal. Hii sasa inakuwa ni bank account ya hapa Tanzania ya kutolea pesa, na hata ukibonyeza hapa utaona mimi bado sijalinki akaunti yangu kwa sababu bado sijafikia kwenye akaunti hii. Hii akaunti ni ya na mfano, hakuna hela ambazo natakiwa nitoe. Hawawezi kuruhusu kulinki akaunti mpaka uwe tayari kuna hela ambayo umetengeneza kwenye nini, kwenye hii akaunti yako. So let's go back one step and twende kwenye receiving account. Sasa hii receiving account ndio akaunti ambayo tunahitaji, kwa sababu hii ndio akaunti ambayo itaturuhusu kwenda kuconnect na PayPal kwa ajili ya sisi kuwa approved kule. Ukiklik hii account, hii receiving account, unaweza ukaona hapa alright, perfect. Anasema receiving accounts, complete bank account and identity verification to avoid. Huu ni ujumbe ambao tu unakuwepo hapa, lakini kama unavyoona mimi account yangu iko approved, as you can see here, iko approved. Okay, na hii ni account ya USA kama unavyoona hapa. Hii ni account ya USA. Click details, view details. Ukiview details kama unavyoona hapa, na feature kwa sababu hii ni account kweli, kwa sababu mtu anaweza akachukua Akatumia vibaya hizi namba zangu. Humu kuna routing number, kuna account number. So ni muhimu kuficha privacy sometime, okay? Lakini this is hii ndio benki account ambayo tunahitaji sasa kwa ajili ya kwenda kuilinki na, I mean, na PayPal. Okay, so unachotakiwa kufanya ni ku copy somewhere, sema copy this, have trouble, blah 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 blah. Anyways, okay, copy account details. Hapo juu nilikuwa natafuta, I was looking for this copy account details, and then unakuja kuipaste kwenye notepad yako. Okay, go down a little bit and paste them here. Perfect. Now tuna account, tuna bank account. Okay, I will size it a little bit and write here bank account. Perfect. So as you see, tuna tayari tuna address, tuna phone number, sawa, lakini pia tuna bank account, tuna bank account. Okay, let me fix this a bit. Yep. Tuna address, tuna well phone number, lakini pia tuna bank account. So na kama unavyoona bank account ina jina lake kabisa hili hapa, kama ambalo unaliona well hapa. Ukija hapa unaona jina lako kabisa ni hili hapa. So what next from here, tunatakiwa kufanya ni kwenda sasa kufungua akaunti ya PayPal. But kuna ushauri mwingine ambao nataka nikuongezea hapo kwamba hakikisha hiyo email ambayo unakwenda kufungulia hiyo PayPal account hujawahi kuitumia sehemu nyingine yoyote kwa habari za PayPal. Make sure ni brand new email. Kama huna uhakika, basi tengeneza email mpya, Gmail mpya, anza kwenye Gmail mpya kabisa. So ukifuata hivyo, I'm sure ukifuata hatua kwa hatua kama mimi nilivyokuelekeza hapa, I'm sure utafikia kwenye mahali ambapo na wewe utakuwa na akaunti yako ya PayPal hapa Tanzania ambayo ina send na kureceive money. So twende sasa tukatengeneze actual PayPal business account. Let's go.